Kuna jeshi linalolinda, kama ulikuwa hujui sasa.
Mm.
Kuna jeshi la mapinduzi. Jeshi la mapinduzi ndo hawa IRGC,
Ah.
Iranian Revolutionary Corps Guard.
Mm.
Hili ni jeshi ambalo linalinda na kusimamia tunu, misingi ya mapinduzi ya 79.
Mm. Mm.
Si unanielewa hapo?
Mm.
Alafu kingine ambacho ulikuwa ukijui,
Mm.
kuna jeshi la Irani.
Mm.
Kuna jeshi la Irani. Hawa IRGC hawa Iranian Revolutionary Guard Corps
Mm.
hawa wanawajibika kwa Ayatollah Khamenei.
Mm.
Unanielewa? Kwa Ayatollah Khamenei. Alafu ndani ya Irani kuna jeshi la serikali ya Irani
Mm.
wanaitwa The National Army of Iran. Hilo ni jeshi la serikali ya Irani.
Mm.
Hili liko chini ya rais wa Irani.
Mm.
Unanielewa eh? Liko chini ya rais wa Irani.
Mm. Mm.
Alafu kama hiyo haitoshi, kuna jeshi la tatu hilo dogo ambalo ni jeshi linajihusisha na kulinda maadili ya Uislamu, yaani maadili kamata kamata na nini na nini, watu kunyongwa, kupigwa chuma ndani ya Irani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa jeshi lenye nguvu pale Irani ni jeshi la Ayatollah Khamenei.
Mm.
Jeshi la Ayatollah Khamenei ndo jeshi lenye nguvu.
Kama tunavyosemaga hapa JWTZ.
Kama hapa JW, sasa hii ni tofauti na kule kwetu.
Mm.
Makafuno hapa Tanzania tungekuwa tuna jeshi la mapinduzi.
Mm.
Yaani tungekuwa tuna jeshi la mapinduzi ndio ingeleta maana.
Mm. Mm. Nimeleta maana sawa.
Sasa hapa tuna jeshi la mapinduzi.
Sasa hapa nilikuwa nimejaribu kuongelea JKT na hawa.
JKT wanajenga taifa tu hao.
Mm.
Umeona, lakini jeshi la mapinduzi ambalo litakiwa lilinde mapinduzi yale ya Zanzibar
Mm. Mm. Nimekuelewa vizuri sana.
au jeshi la muungano.
Mm, ya muungano eh.
La muungano, umeona? Sasa jeshi la muungano hatuna.
Mm.
Sasa rudi nyuma kidogo kwa kumalizia.
Mm.
Umeona? Irani huyo Khamenei jeshi lake ndo lina nguvu.
Mm.
Pale wapi? Pale mashariki ya pale mashariki ya kati.
Mm.
Pale mashariki ya kati na ndani ya Irani ndo lina nguvu. Hayo madude hayo hayo madude hayo makombola masafa marefu manini yote hayo hayako chini ya rais wa Irani.
Mm.
Hayo ballistic hayo manini hayako chini ya rais ya Irani. Hayo yako chini ya Khamenei.
Mm.
Unaelewa eh? Sasa ukiona rais hata rais aliyekufa yule rais aliyekufa ndo rais Ibrahim Raisi.
Mm.
Ndo alikuwa anatakiwa achukue nafasi ya nani?
Mm.
Ya huyu Khamenei, lakini sasa wakaja wakamuua sababu alikuwa anatakiwa achukue nafasi yule, ndo alikuwa anaaminika. Ibrahim Raisi alikuwa anatakiwa achukue nafasi ya Khamenei. So alikuwa ndo mtu mwenye nguvu, yaani katika watu wenye nguvu wale walioshiriki mapinduzi ya 79, watu wenye nguvu alikuwa ni Ayatollah Khamenei na Ibrahim Raisi ambaye ni marehemu.
Mm.
Umeelewa eh? Sasa pale Irani kuna shida.
Lazima iwepo hapo.
Kuna shida kwa katika misingi hiyo ikitokea kutokea, maana yake ni kwamba jua tu kwamba itagawanyika ile nchi.
Na huyu mkuu wa majeshi aliyetangaza jana, nadhani ni jana, huyu anatoka upande wa wapi huyu?
Wakuu wa majeshi wote. Wakuu wa majeshi wote.
Mm.
Hao ambao wasema wazee wa ulinzi, mambo ya nje, wote hao wanatoka katika serikali Ya Khamenei.
Tuseme ndo kiini sasa hicho.
Yaani Khamenei ndo ana nguvu ya kuendesha ile nchi ya Iran.
Mwenye maamuzi ya mwisho.
Maamuzi ya mwisho. Rais yeye anaweza akawa tofauti.
Mawazi.
Rais upo kisiasa. Kumbuka rais upo kisiasa.
Yaani nilichogundua hapo.
Kumbuka ile nchi inaendeshwa kiimla. Inaendeshwa nini kiimla? Haiendeshwi kidemokrasia. Ila yupo huyo Khamenei ndo mkuu wa mwisho. Mwenye maamuzi ya mwisho. Kama ukienda kwenye falme za Kiarabu, familia ya Suleiman ile pale pale Saudi Arabia ndo ya mwisho. Ila kuna mawaziri wa ulinzi, kuna mawaziri wa mambo ya nje, kuna nini kisiasa. Ukienda Irani kisiasa, rais ndo anayeshughulika na shughuli zote za kisiasa nchi, migodi, usimamizi wa miundombinu, maji, umeme, nini, kesi ndogo ndogo za ni nani? Ni rais. Ndani ya Irani hapo anayesimamia wote ya nani? Ni rais. Ndio maana rais alivyokuwa amekufa alikuwa anaenda kukagua si maji wapi, si maji, si uzinduzi wa kiwanda gani, si huko. Hizo ni kazi za nani? Za rais. Unapokuja maamuzi magumu, maamuzi magumu ndani ya nchi, rais yeye anakuwa ni mshereheshaji tu.
Ni kama makamu wa rais tu.
Kama makamu wa mshereheshaji tu, unajua tufanye hivi na hivi, ni mshereheshaji tu. Yeye hata asikiani asikilizwi. Hiyo ndio Irani jinsi ilivyo, mfumo ulivyoundwa. Sasa wanachokilenga Marekani ndani ya Irani, hawamlengi rais wa nchi, hawalengi nani. Serikali ya Marekani wana shida na ule mfumo wa Ayatollah Khamenei walioingia kwa njia ya mapinduzi 79.
79.
Wana shida na hii IRGC, hii IRGC ambayo ndio inasumbua, ndio inayotoa mafunzo kwa makundi mbalimbali. Ambayo hiyo IRGC hiyo the Iranian Revolutionary Corps Guards yao wako chini ya Khamenei, ndio wana shida na ako ka section ako. Na pale Irani wao ndio wamejilimbikizia mali, wao ndio wana nguvu, wao ndio wana jeshi, wao ndio wanamiliki manyuklia, wao ni lakini jeshi la Irani wao ni bunduki tu za kawaida hizi. Kwa hiyo wanajeshi wa kawaida wa Irani hawana hata mamlaka ya kuweza eti kuingia kule kwenye madude, kwenye maandaki kule wanako ambako wameficha makombola huko, hawana hata mamlaka. Wao ni kulinda usalama, vibaka, wezi na nini, ndio kazi yao. Wao wako chini ya rais.
Imekuwa kama jeshi la polisi.
Jeshi la polisi. Jeshi la polisi. Kwa hiyo sasa unakuta ndio maana Khamenei yule sasa hivi ameambiwa, sasa hivi wiki imeisha, alivyooa tu Nasrallah ikabidi wenyewe wamchukue, wafanyaje? Wamfiche. Kwa sababu anytime, muda wowote wanaweza wakamfanyia cha kumfanyia pale, mambo yakawa mengine.
Hali ikabadilika.
Hali ikabadilika chapu.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Kwa hiyo ndugu yangu, tumeongea sana na tumeongea yote katika kuangalia, kuchambua maisha ya binadamu.
Na ndio, ndio. Ndio.
Je, Armageddon, mada ya mwisho ilikuwa ni Armageddon ndio hii au sio hii? Lakini katika kuzungumza tukaenda mpaka Urusi, tukajibu kwa majibu Vladimir Putin, ukasema kadri unavyozidi kumgusagusa Vladimir Putin, yule ni binadamu, na binadamu unavyozidi kumsogelea kwenye chumba chake, amekimbilia mpaka ndani kwake, unamfuata. Silaha yoyote atakayoona ndani kwake, yote ambayo ataikuta ndani kwake, hiyo silaha ataitumia kujitetea ili kuokoa uhai wake ama kulinda heshima yake ama kulinda utu wake.
Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata Urusi wanavyozidi kumsogelea sogelea, kumsogelea sogelea, kumsogelea sogelea, lakini alisema mwenyewe Putin ya kwamba bado hakuna mtu aliyevuka mstari mwekundu, hakuna bado. Kwa hiyo yeye mwenyewe alisema hakuna. Hao ambao wamevamia Kursk, hao wataondolewa taratibu taratibu. Tayari aliwaambia msiwe na haraka, punguzeni nguvu, mnatumia nguvu kubwa sana, msiwe na haraka, tuende nao taratibu taratibu, tutawaondoa tu, hamna mtu anaweza akakaa kwenye ardhi ya Urusi milele.
Taratibu. Haiwezekani.
Kwa hiyo katika imani umesema jambo la imani linakuja ghafla.
Ghafla.
Yeah, sio mambo ambayo unaweza ukayatabiri.
Ni ngumu, ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu. Yaani inaweza kutokea jambo yani usiotegemea. Yaani limekuwa hivi, ndio mambo ya imani.
Ndio jinsi alivyo.
Yalivyo. Yaani sisi tunachokiangaliaga, kwa mfano Mungu akisema mwangalie Mpoki, baadaye atafanya kitu fulani.
Kwa hiyo macho yake, ili uweze kujua Mpoki anafanya nini, we kila kukicha unamwangalia Mpoki jinsi anavyoendelea sawa sawa na lile neno. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunaangalia neno kama limemsema Urusi ndio Gogu, ndio mfalme wa kaskazini, na yule ndio mwanzishi wa vita vya Armageddon. Kwa kila kukicha unamtizama jinsi anavyofanya nini, anavyokwenda. Na ukikuta anaongelea kile kitu ambacho kimeandikwa, lazima usituke. Unakuta kama kuna kimoja umekizungumza hapo kimestua kidogo kwamba aliandaa chanjo. Sasa unafikiria mtu kama unafahamu kabisa kama kaandaa na chanjo.
Muda mrefu sana.
Umeelewa vizuri? Mtu akifika kwamba ameandaa na chanjo, sawa? Ina maana malengo yake anayozungumza ni kwamba ni sahihi, anaweza akakifanya hicho kitu. Sasa yani huyo mtu ni kama vile anajiandaa taratibu na yale mazingira atakayokuwa amemtokea. Kwa hiyo ndio maana Mpoki mimi nakuwa nakaa naogopa kwa sababu naona kwamba kinachoendelea sio kwamba kinarudi nyuma.
Ndio.
Ni kama vile mtu kama anafukuzwa Putin, yani Putin mwanzoni alikuwa nchi yake haiguswi. Ukaanza kuzungumza kidogo, jamani anapigwa na kusikiliza. Jamani Belgorod inapigwa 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 inapigwa. Lakini kila kukicha ndugu yangu Mpoki nikiwa nikifuatilia, tayari tunaona kweli vidonda vinazidi kuwa vingi ndani ya Urusi kuliko mwanzo. Kwa mimi mwenye imani nakuwa najua tunaelekea wapi.
Okay.
Kwa sababu naona kila kukicha sio kama kunarudi nyuma. Kila kukicha Urusi inaguswa. Belgorod wanasogea mbele. Mara tukasikia drone zikafika mpaka Moscow. Mara sijui na nini.
Kuna ambazo zisafiri kilomita 1500.
Umeona? Wewe unaona kabisa kwamba tunakoendelea sio kwamba tunarudi nyuma au tunasimama. Bali wanaendelea kumchokoza Putin, wanaenda kumfukuza kumpeleka chumbani. Na kuna lile jambo ndio.
Tumesema mambo yanayofanyika hayatupeleki kwenye suluhu.
Ndio.
Yanatupeleka kwenye uhasama zaidi.
Uhasama zaidi.
Sasa Wakristo nyie mna Wakristo kwa ujumla wanaliombea taifa la Mungu.
kwenye suluhu.
Mimi nataka kuuliza swali moja. Tumefanya kila kitu kimeshindikana. Wamefanya hivi kimeshindikana. Watu wanapasuana mbaya. Maombi. Maombi yanaweza kusaidia hali ya Mashariki ya Kati ikarudi kama ilivyokuwa hapa katikati, angalau kukuwa na utulivu. Maombi unafikiri anaweza akasaidia maombi? Maana watu wanaiombea Israeli, maombi anaweza akasaidia?
Kama ni jambo la kinabii ambayo inatakiwa litokee, hata ukifunga saba kavu unaiombea Israeli hakuna kitakachotokea. Yaani kwa mfano kama ni jambo la kinabii kwamba Mungu lazima ili itimizwe. Na ndio maana mimi huwezi kukuta naweza nikaomba mambo kama hayo. Mimi nikae niombe Israeli. Ni ngumu kwa sababu najua huwezi ukaombea kubatisha unabii wa Mungu. Kwa sababu mimi kwenye akili yangu ninajua ni unabii unafanya nini? Unatimizwa. Sasa mimi na maana sana mimi naye kupingana na Mungu. Umeelewa? Ila asiyefahamu kwamba unabii unatimizwa wa Mungu ndipo anajilisha njaa bure. Lakini anayefahamu kwamba ni unabii unatimizwa na Mungu anafurahi kwamba wakati Mungu kumbe lazima atimize neno lake.
Daniel bwana, Daniel umeshindikana sana. Sasa umeshindikana. Daniel umeshindikana. Kwa hiyo unabii huwezi kuombea unabii bwana.
Sasa huwezi, yani Mungu amesema Mpoki ataenda Marekani. Wewe unaomba Mpoki asiende Marekani. Inawezekana hilo?
Kwa pale vile vita ni unabii utimie.
Ni unabii utimie.
Myahudi aendelee kuwa mbishi hivyo hivyo, unabii utimie.
Hivi hivi. Ni unabii utimie. Unabii utimie. Una uwezo hata ufunge 20 kavu, una uwezo wa kubatisha kile kitu ambacho Mungu. Kwa mfano ukitaka kuangalia kiuhalisia, nilikuwa na kufuatilia sana. Ukafikia tu ukasema wazungu wamekaa vikao kama wachawi, ukaongelea Urusi na ukarudi huko kwa Netanyahu kwamba amsikilizi mtu yoyote. Yaani hakuna anayemsikiliza mtu yoyote yule, yoyote yule. Na uliona alipokuwa Umoja wa Mataifa kwamba si kwamba anaogopa kitu.
Alionya pale pale kwa ameshika maiki.
Pale pale. Kwa hiyo unaona kabisa, mimi kabisa naona hapo kwa nasoma maandiko na hiki kipindi cha vita vya Armageddon, na kiona yule aliyeambiwa kwamba ndio muasisi mwenyewe. Mimi mwenyewe naona picha moja kwa moja ndio hiyo.